Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakimpinga vikali Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine, anafahamika kwa jina la BABALEVO. Sasa BABALEVO bwana, tunajua kabisa kwamba ni msanii ambaye anamsupport Diamond 100% na pia vile vile katika kumsupport kwake Diamond Platnumz amekuwa akimpinga Harmonize kupitiliza kiasi kwamba mpaka watu wameshaanza kunotice kabisa, lakini japokuwa kuna baadhi ya watu pia ambao wako pia Wasafi pale katika management ya Wasafi WCB, lakini pia wenyewe pia hawamkubali au hawapendezwi na vitendo ambavyo BABALEVO anavifanya hususan kwa msanii Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba BABALEVO bwana alishawahi kufanya nyimbo ambayo ilikuwa ya kumdiss Harmonize, yani live kabisa, yani nyimbo kabisa nzima alidedicate kwa ajili ya kumdiss Harmonize Konde Boy. Nyimbo hiyo ilikuwa inaita, ilitoka ikawa inaitwa Hamomavi. Bwana ni ngoma ambayo ipo mpaka sasa hivi katika YouTube page ya BABALEVO. Lakini ukiachana na hilo, Babu Tale alishawahi kumsema BABALEVO akasema kwamba ni mpumbavu, watu wasimchukulie serious. Ni mtu ambaye anataka kuharibu game ya mziki. Hakusema tu BABALEVO peke yake, alisema, alitolea mfano BABALEVO, Mwijaku pamoja na Juma Lokole. Lakini baada ya hayo wote pia vile vile ni kwamba BABALEVO bwana hivi karibuni sasa alikuwa akikandia sana ngoma zinazotoka kutoka kwa Harmonize, na hivi karibuni tu ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Binadamu Bwana, moja kati ya ngoma ambazo zimepata support kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi iko namba 5 on trending katika page ya YouTube ya BABALEVO, ambayo kwa siku ya kwanza tulivyoachiwa ilipata views 100,000 katika page hiyo ya YouTube ya BABALEVO. Na Diamond alisupport, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz pale juu katika Insta story aliamua kuweka ngoma ya BABALEVO hususan katika kile kipengele ambao ule mstari ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba lilikuwa ni dongo kwa Harmonize, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wameutafsiri hivyo, kwa sababu mstari ule ni kwamba ambao aliuposti Diamond katika Insta story, aliposti kipande ambacho BABALEVO alikuwa anaimba kwamba binadamu hata kama ukiwatoa vichakani hawanaga shukurani, kesho watakusema hadharani. Sasa hiyo ni moja kwa moja kutokana na situation ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ambayo alienda kumsema Diamond hadharani kwamba alivyotua tu siku ile alivyotoka Marekani alisema maovu yote ya Diamond au vitu vibaya ambavyo alifanyiwa na Diamond, lakini ndio Diamond kama vile alitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kujibu, lakini japokuwa kwamba hiyo issue haikupewa airtime ya kutosha, watu hawakuizungumzia sana, waliipuuzia issue ya Harmonize, ya issue ya Diamond kuposti hicho kipande cha ngoma ya BABALEVO katika Insta story yake. Watu wengi sana waliipuuzia, hawakuizungumzia sana, wakaiweka kapuni. Lakini this time around bwana ni kwamba BABALEVO bwana ana ngoma nyingine baada ya ile ni kama vile upepo umeanza kupungua, ameamua atangaze kwamba anataka kuachia ngoma nyingine, na ngoma ambayo anaiachia sasa hivi ni Amapiano. La maana tumemwona kwamba BABALEVO naye anajitahidi sana kuachia ngoma nyingi za amapiano, ameshaachia ngoma kibao za mfumo huo, lakini this time around tena anaachia amapiano, lakini sasa hivi anaimix inakuwa mixer singeli. Ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram BABALEVO pale juu katika Insta story bwana ameandika kwamba bwana next week naachia ngoma nyingine singeli amapiano, ameandika hivyo, ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hicho kitu ambacho BABALEVO amekiandika. Kuna page hapa imeandika bwana tegemea kukutana na ngoma mpya. Ngoma mpya nyingine tena kutoka kwa fundi Manyumba official BABALEVO wiki ijayo, ambapo BABALEVO ameposti kupitia Insta story yake na kuandika kwamba next week anaachia ngoma nyingine singeli ama piano. Sasa watu wakaja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Roy Camera ameandika kwamba bwana ngoma na ni makelele, au anaachiaga ngoma au ni makelele tu, hakuna kitu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba vurugu tu, nenda kadeki chumba cha Diamond kisha cha Esma na Mama Dangote. Kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba bila Karima Story tunamsahau jamaa kama naye ni msanii. Kuna jamaa hapa anaitwa Shebi Mastori amesema bwana jamaa bwana yeye anarekodi tu, anaachia nyimbo iwe kali au mbovu hajazi, kwa sababu karekodi kwa producer kurekodi kwa sababu Kurekodi kwake yeye ni mseleleko, ndio tabia ya mastaa wa Bongo, wanarekodi audio bure na ndio maana hawanaga shida ya kuachia nyimbo hata kama ni nyimbo mbovu. Yeye anasema anapushi producer sababu kafanya beat free. Kuna jamaa mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake, anaitwa Uhuru wa Kuchangia, amesema bwana anaimbaga nini? Si alisema yeye ni chawa. Huyo jamaa amekuja kuuliza hivyo. Dakika 3 underscore amesema bwana yeye amesema kwamba tama tama sijui hata alichoandika ni nini, lakini kuna jamaa amesema bwana huyu jamaa huyu anaitwa Rafiki underscore amesema kwamba bwana huyu jamaa bila upepo wa Harmonize angekuwa amesharudi Kigoma kulima. Kuna mtu hapa anaitwa Mswabira ameandika kwamba bwana hivi kuna siku Diamond kaposti kazi za huyu jamaa, ameuliza. Yeah, of course kama ulikuwa hujui ni kwamba Diamond ameshaposti sana kazi za BABALEVO katika Insta story yake kupromote, hata ngoma iliyopita alifanya hivyo. Sasa baada ya hii issue yote, watu wengi sana wamekuwa wakimponda BABALEVO, hususan mashabiki wa Harmonize, kwa sababu kutokana na vitendo ambavyo BABALEVO anavisema kuhusiana na Harmonize. Na sio tu mashabiki, kama nilivyosema hapo awali, watu wengi sana wamkubali BABALEVO kutokana na issue ambazo amekuwa akizizungumza dhidi ya Harmonize. Hata meneja wa Diamond Platnumz ambaye ndiyo chawa wake, yani BABALEVO ni chawa wa Diamond, lakini meneja mwenyewe wa Diamond Platnumz Babu Tale alishawahi kusema kwamba watu wasimzingatie BABALEVO ni mpumbavu, anataka kuharibu game ya Bongo Flava, hususan kwa kumsema Harmonize wakati Harmonize anatangaza taifa pamoja na nchi pia na lugha ya Kiswahili nchi za nje. Hicho ndo kitu ambacho alizungumza Babu Tale. Lakini ukiachana na Babu Tale ni kwamba kama ulikuwa hujui ni kwamba BABALEVO mtu wake wa karibu sana ambaye walikuwa wanalala wote geto moja zamani wakati hawajapata umaarufu alikuwa anaitwa Linex. Nadhani mnamfahamu Linex Sunday Mjeda. Yeye alishawahi kuwaga rafiki wa BABALEVO kiasi kwamba walikuwa wanakaa pamoja, yani wanashare mpaka room, yani walikuwa wakati wanatafuta maisha magumu na nini, walikuwa wanalala pamoja way back pale Mlalakuwa. Nadhani unapofahamu Mlalakuwa pale Lugalo Mwenge upande wa pili hapa, ndipo walikuwa wamepanga kule ndani Uswahilini. So Linex bwana ameweka posti kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo posti ya Linex katika Insta story yake inaonyesha kabisa ni kama vile alikuwa anatupa dongo kwa rafiki yake huyo BABALEVO, ambapo Linex hata juzi tu alifanya interview pale Wasafi akasema kwamba BABALEVO hamtambui, yani BABALEVO huyu wa sasa hivi yeye hamjui, kwa sababu BABALEVO anayemfahamu ni yule ambaye alikuwa rafiki yake way back huko zamani, lakini sasa hivi amebadilika sana kiasi kwamba yeye mwenyewe Linex hamtambui vizuri BABALEVO. Sasa leo ameweka posti Linex kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika bwana, endeleeni kuimba manyimbo mabaya, siku wa bongo wakichoka ndo mtajua sio mafala, kwaherini. Ameandika hivyo Linex, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Unazungumziaje hili na lile ambalo tulikuwa tunalizungumzia mwanzoni mwa video hii kuhusiana na BABALEVO kumwandama Harmonize, na ameahidi kwamba anaachia ngoma nyingine ya Singeli ambayo itakuwa imemixiwa kidogo na mapiano humo ndani. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.